Mume wangu alipata shida, akafanyia operesheni. Kwa hiyo sasa msingi uliyumba, ndio ikabidi tu nifanye kazi.
Kwa hiyo yeye ndio kwa ana support mtaji.
Ndio.
Niambie biashara ilikuwaje kipindi cha unauza mitumba?
Nilikuwa nauza, napata 30,000, kikata balo, nalea watoto hivyo hivyo, lakini kaenda hali ikakataa kwa sababu nilikuwa nauguza mgonjwa. Hamna, ni tatizo tu lilitokea kwenye mguu, akaenda akafanyia operesheni, akaambiwa asifanye kazi ngumu.
Kwa sasa hali yake ikoje?
Sasa hivi ya jambo, lakini siwezi kusema afanye kazi ngumu wakati ameambiwa kwanza asifanye.
Poleni sana.
Asante.
Niambie hizi chupa unauzaje? Yaani kwamba unakusanya kilo ngapi na unauza kiasi gani na pengine mapato yake yakoje?
Kilo 20 kwa siku napata 6,000.
Ni uhakika kwa siku kuingiza 6,000.
6.
Sasa asubuhi mpaka jioni. Na hiyo ndio unaitumia kwenye labda kulipa kodi, chakula.
Soma, watoto wanasoma. Nawapa mahitaji ya shule. Wanne. Wa kwanza ana miaka, ni mkubwa, miaka 23. Ameshindwa kuendelea na chuo, ilishindikana. Anayefuata yuko form 6. Mikwambe. Yuko la 6. Mwingine chekechea.
Kuna wasomi kwako wewe. Maana form 6 wanafuata, mwingine chuo imeshindikana.
Ni sehemu ya maisha, lakini namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Ikitokea biashara imekuwa ngumu sana, kwa siku shilingi ngapi unaingiza?
3,000. 3,000.
Hiyo mnaigawa vipi nyumbani pale?
Basi nakoroga uji, nakunywa. Siku inapita. Naishi Kikalakala, Mzinga. Kama unaenda Goroka, mimi niko katikati ya Twangoma na Mzinga. Ina maana mimi niko katikati. Hapana. Nakaa nyumbani kwangu.
Ulijenga.
Tulijenga. Chumba na sebule nacho pale, naishi na watoto. Sipendi. Napenda mtumba kwa sababu ukiwa na mtaji ni mzuri, kwa sababu naenda tunachukua bidhaa yako naweka, watu wanakuja wanachukua.